Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.
Naam, huhali gani mtazamaji? Nami niko poa, mzima wa afya popote pale unaponitazama na kunisikiliza. Mimi ni Shabani Osée Ngena Esmane, bila kumsahau Daisy Classic. Tuko sambamba sana ya kutokea Indianapolis hapo. Eh bana, leo nimekuja na taarifa nzuri sana kama unavyoona hapa. Ni taarifa ambayo ni ya kufurahisha sana, ambayo nadhani utaifurahia na unaifurahia pia unapoendelea kunifuatilia. Eh bana, Novemba ya tarehe 5 mwaka huu 2023 kuna sherehe ya ambayo ni ya Sumbe kwa haraka haraka. Nadhani hicho ni Kiswahili ambacho wengi wamezoea kukitamka. Nikisema Sumbe kwa community yetu ya Kongomani basi mnanielewa kwa uharaka zaidi. Sitaki kutumia maneno mengine kama Kiingereza, no, nitatumia tu Kiswahili au Kibembe. Nadhani hicho ni Kiswabembe. Ya Sumbe ni sherehe ambayo wengi tumezoea. Binti yetu akitaka kuolewa, anataka kwenda kwake, ya kabla hajaenda anaacha anafanyiwa sherehe na familia yao ya nyumbani ambako yeye alizaliwa, wanafanya sumbi. Kwa hiyo binti yetu huyu hapa almaarufu kwa jina la Suzana, ifikapo Novemba tarehe 5 atakuwa na sherehe yake hiyo ya kuagana na familia yake, lakini pia kushirikia nao ya sherehe hiyo ya tuseme kuolewa. Nadhani mnanielewa sana. La, katika sherehe hiyo mtu mmoja maalum ambaye amealikwa ni Shabani Kuteta, mmoja kati ya wasanii wazuri wa nyimbo za gospel. Atadumbuiza siku hiyo ya sherehe, na naamini kwamba sio mgeni kwenu na mshamsikia baadhi ya nyimbo zake anaziperform ya kama hiyo hapo. Hebu enjoy kwanza kabla tujaendelea.
Wote wamchukie hakuna. Usipende watu wengine wote wamchukie hakuna. Usifikirie kila siku unapomchukia mtu yeyote. Usipende watu wengine wote wamchukie hakuna.
Naam, nadhani umesikia huu wimbo ambavyo umetulia. Msanii huyu atakuwa katika sherehe hiyo na atadumbuiza nyimbo zake nyingi sana, amealikwa. Hivyo nadhani wewe sio mara ya kwanza unamsikiliza Shabani Kuteta. Yaani sijui nitamke jina lake vipi. Shabani Kuteta. Shabani Kuteta. Shabani Kuteta, mmoja kati ya wasanii wazuri sana wa gospel. Mimi unajua kuna mtu anashindwa nieleze vipi ili jina kwa sababu ya ukubwa alionao. Unajua kuna kazi ambazo unaweza ukazisikiliza ukasema da da da, ni basi tu. Ngoja tumwachie Mungu, kwa sababu tukisema tumpe sifa zote watu watasema huyu jamaa vipi, mbona sifa zake hazibebeki, yani ni nyingi sana. Kwa sababu gani? Kitu ambacho anakifanya jamii inakishuhudia. Mimi namkubali sana huyu mwamba na atakuwa katika sherehe hiyo, atadumbuiza. Basi karibuni sana wanajamii wote wa New Mexico, nadhani mtakuwa live, mtashuhudia na itakuwa sherehe ambayo itachangamka sana na itapendeza, kwa sababu mtu ambaye amealikwa hapo ni mmoja kati ya waimbaji ambao ukiwasikiliza kwa hali ya utulivu, hali nzuri, basi utafurahiwa na utabarikiwa. Kuna nisha kupokea message za watu kwamba bana, mimi niliamua kuokoka kwa sababu ya nyimbo za Shabani Kuteta. Nikawa nimeshangaa, kumbe ujumbe unafika mbali na unaongoa wengi. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao namfuatilia sana Shabani Kuteta. Namfuatilia sana. Ukiingia tu YouTube hapa unaweza ukaandika Shabani Kuteta, utaona nyimbo zake. Ana nyimbo nyingi sana ambazo asha post kwenye YouTube yake. Basi kama tutakuwa mara yako ya kwanza kabisa hujawahi kukutana na msanii huyo, basi tembelea YouTube yake basi uweze kupata vitu vizuri kutoka kwa Shabani Kuteta. Hii hapa ni Sun TV, mimi ni Shabani Osée Ngena Esmane, bila kusahau Mwamba Daisy Classic na wengine kibao ambao tufuatilia. Tunashukuru sana. Ukitaka kutupata TikTok basi andika Shabani Osée Ngena, lakini pia Instagram Shabani Osée Ngena na YouTube hivyo hivyo Shabani Osée Ngena na Facebook. Sina la ziada, asante kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Na mimi tutakutana katika vipindi vingine. Subscribe, like na kucomment. Mnakaribishwa, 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 mnakaribishwa. Asikose mtu hata mmoja. New Mexico, Albuquerque. Sina la ziada. Bye bye.
Nitakia mabaya washindwe kwa jina la Yesu.
Mabaya washindwe. Chochote wafanyacho kwangu kishindwe kwa jina la Yesu. Chochote wafanyacho kwangu kishindwe. Wanaonitakia mabaya washindwe kwa jina la Yesu.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.